Ladies and gentlemen, IG wa police Douglas Kanja anadare ku resign as IG of the police. This pattern of IG of police you can predict. Former IG Japhet Koome alikuwa kwa hii Ruto's administration, alienda silent. Why do you think Japhet Koome alienda silent? Kwa sababu of abductions. Orders inatoka mahali wewe hujui, and you are the IG of the police. Once you are an IG of police, you have to take all responsibility of any cost of any abduction. In our constitution, there is no any law that says that if you break the law then unakuwa abducted. Hakuna kitu kama hiyo. So IG wa saa hii Douglas Kanja anakiri kwamba kuna watu wamepanga manyumba mahali. Baada ya kupanga hizo manyumba, wako na radio call, wako na bunduki, they have all security apparatus. So hawajui orders zao zinatoka wapi, lakini wakishafanya makosa wanakuja wanalaumu yeye kama IG wa polisi. So Ruto himself is in panic mode. Serikali yake inaenda kusambaratika huko mbele, anacheza na moto. I'm very sure once we have a law, those people breaking the law, if upon they are claiming to break the law, then they are supposed to be arrested by police officers. It is better to be arrested by the police officers of Kenya. But the abductors are not, some of them are not even Kenyans. Some of them are not even Kenyans. Then unakuwa abducted. Wewe unaenda hivyo. What are those? Do we have a country? According to me, Douglas Kanja hakuna haja resign. Ajitokeze aambie Wakenya ukweli kwamba hii group iko town hapa na pale, hapo naye law itaset yeye free, kwa sababu hizi serikali ama hizi siasa saa hii wanasiasa wanatumia askari kumanage their own differences in politics. Remember, kama Rigathi Gachagua angekuwa muuaji, angekuwa mtu mbaya, saa hii ako nje na wananchi. Former IG wa police saa hii ako nje. Kama anakuwa anaua Wameru, hiyo boma yake haingekalika saa hii. So Douglas Kanja atacarry ama atabeba cross yake peke yake asipochunga. But the only solution ni kuambia wananchi kwamba hawa watu wako mahali, wako place fulani hivi na hivi, ili Wakenya wote wajue hii abduction inatoka ABCD to Z. Lakini akiendelea kunyamaza, akiclaim eti yeye hajui, atakuwa kwa hot soup. And I don't think if Douglas Kanja will continue to work with William Ruto. The moment ameanza kupanic, he will just resign vile his former resigns. Ukiona mwanaume analia kwamba orders zinatoka mahali na yeye hajui, it is very dangerous. Na hao watu ni wauaji, they are very dangerous. Why are you abducting at 20 years old? The person abducting is 60 years, three times the year mwenye una abduct. Una abduct mtoto wa 19 years. Which future is this administration is making? Nothing. Hakuna. The moment una abduct watoto, meaning in 2040 or 2050, we will not have a generation, because you have killed the generation right now. Kenya will be there In 20 centuries, after 200 years, Kenya will be there. But if we delete or we mute a given generation, that is Gen Zs, we will not have a future. They will not have a future. I think IG of police anafaa ambie William Ruto kweli kwamba hii maneno anafanya ni mbaya, kwa sababu yeye ndo atakuwa account tu, yeye ndo amesimamia ulinzi wa Kenya. The moment unakuwa abducted na mtu wasiojulikane, amevaa mask, ana identification, hujui umeweka kwa gari gani na umepotea, hata haijulikani mahali huko. Which law is that? Law ya Kenya inasema kwamba ukishikwa na askari wa Kenya inafaa ukuwe produced in the court of the law. The moment watu wanapotea ni kama moto wanawasha. I don't think Ruto commute our Gen Zs will make him get presidency again 2022. He will not be re-elected because of muting those people. Amemeza opposition. Raila ako nyuma yake, anaongea vitu zingine hata haijulikani kabisa, is irrelevant. Raila nowadays is irrelevant. Anasema abduction ni mbaya, ako na huyu Ruto hapo, badala ambie hao watu wamepanga nyumba town, watoke hapo town. Raila anasimama tu anasema eti abduction ni mbaya. Au kwa nini asiambie tu Ruto on face, release those people? Watu watarudi kwa maandamano tena. Vile naona hivi karibu maandamano inarudi, na I'm seeing after that maandamano IG of police Douglas Kanja ata resign, ata resign. Na the moment ata resign, watu watakuwa na maswali mingi sana na hii serikali ya William Ruto, especially in the security docket. Security docket is a sensitive. The moment imekuwa broke, tangu nianze kusikia kuona hizi serikali kuanzia Kibaki, sijawahi ona security apparatus ikiwa watu wanacheza nayo kiwango hii. Security is a sensitive. The moment wameanza kutapatapa na security, kila mtu anabeba bunduki. Kwani hapa ni Uganda? Kila mtu ako na bunduki na wako na database yao ya kuabduct watu. Wamecollide tena na Safaricom inawasaidia kuabduct watu wa Kenya, and they are abducting children. Mtu wa 20 years bado ni mtoto sana, ni ule amemaliza high school, maybe anang'ang'ana kuingia campus. Hatukatai makosa wamefanya, lakini kuna law wanafaa waambiwe law ni hii ni na hii na hii, ili waone makosa wamefanya ni mbaya. Lakini the moment wanaabductiwa na wanakuwa muted, that is wrong. It will not make Ruto go far. Hii serikali ya William Ruto, I used to say, hii ndio serikali mbaya sana Raila ameingia. Tangu aanze kuingia kwa hii serikali yote, hata yeye mwenyewe anajua hii ndio serikali aliingia peke yake bila watu wake. The moment Raila ameingia kwa hii serikali na watu wake hawako nyuma yake, it's nothing. Atarushiwa kama burukenge. He will not make it. But ladies and gentlemen, with those few remarks, that is what I have for now. Let us meet in the next video, and thank you very much for watching.